Hello City, hello Tanzania. Mimi naitwa Desdery Charles. Karibu kwenye kukujuza vile vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo, na siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
Sara na Varana.
Yes, niko na Sara na Varana hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakujuza mengi ambayo tunayo kwa siku ya leo ya tarehe 19 Januari 2023. Karibu, lakini nikukumbushe unaweza kutuangalia kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 317. Zaidi hapo kwenye social media Instagram, Facebook pamoja na YouTube, na tunakukumbusha usisahau kusubscribe ama kubonyeza alama kengele pindi uingiapo YouTube ili uwe wa kwanza kupata mengi kati ya mengi ambayo tunakuletea kila siku. Karibu.
Habari kubwa katika magazeti leo tarehe 19 Januari 2023. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwananchi ni majanga mikopo ya ujasiriamali.
Na inaonyesha hapa ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya yabainisha 80% hutumika isivyo kwa matumizi yasiyozaa faida. Wengi wanashindwa kurejesha, lakini wasomi watoa ushauri wasema umaskini pia unachangia masuala ya mikopo hayo, na watu wengi wamekuwa wakikopa, na tumeweza kuona hivi karibuni kuna utaratibu unaoendelea kuhusiana na mikopo pia ile ambayo watu wengi walikuwa wanakopa wakati wa masomo. Ulikuwepo muda mrefu, lakini sasa hivi naona umetiliwa mkazo, watu wanafuatwa makazini na wakurugenzi basi wanapewa majina ya wafanyakazi ambao walikuwa wamekopeshwa na wanapaswa kurudisha kwa mpangilio ambao tayari serikali umeweza kuweka hapo. Naam.
Imewekwa system kwamba kama upo kazini basi itabidi urejeshe mikopo ambaye ulikopa.
Naam, naam.
Habari nyingine inasema vigogo wa Chadema waiteka kanda ya Ziwa.
Kama kawaida Chadema na kanda ya Ziwa huko, awali pia ilikuwa kanda ya kaskazini. Kuna kanda zao, unajua kila chama kina ngome zake, na hivyo ndivyo ilivyo baada ya kuruhusiwa mikutano ile ya hadhara. Nadhani mengi hayo yatajiri na tutaweza kuona mengi tu hapo.
Habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema sababu za Dr. Kimaro kuadhibiwa.
Waumini tunaona waumini bado wapo na msimamo wao, na jana pia ni kuingia, lakini pia kanisa lile limeweza kuweka utaratibu.
Na wamekataa kabisa kuingia ibadani.
Jana kulikuwa kuna viongozi ambao wanasimama mlangoni na unaulizwa wewe uko kwenye jumuiya ipi na namba yako ya usajili na vitu kama hivyo. Kwa hivyo huo ndio utaratibu ambao umewekwa, japokuwa wengine bado wakifika wanakaa nje na wanakaa chini ya mti, wengine wanachati huku ibada inaendelea wakimsubiria mchungaji wao. Tusubirie siku 60 ama tutasikiliza pia kutoka kwa viongozi hao wa dini, askofu mkuu wa KKKT na wengineo, na tutaona hatima hili jambo litakavyokuwa, lakini sisi tunawaombea tu walimalize vizuri pia.
Ni vizuri tu kusubiri uamuzi kuliko kuendelea na utofauti huo.
Naam. Yes.
Habari nyingine ni kitanzi kwa wasiopeleka watoto shule.
Ya habari iko ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi, na hii inaonekana huko Dar es Salaam serikali basi imeweza kutangaza mikakati ikiwemo kupitia nyumba hadi nyumba kuwasaka wale wazazi ambao hawapeleki watoto shule.
Wazazi ambao hawakupeleka watoto shule.
Sasa sijajua ni kutokana na hali hii ya Januari ama watu hawakujipanga mapema na vitu kama hivyo, lakini
Na inaonyesha ni kwenye 77% waliopangiwa shule wameenda 33% tu kwa jiji la Dar es Salaam.
Nadhani kuna haja ya kuchunguzwa ili kuweza kupata hatima ya jambo hili. Naam.
Habari nyingine nasema utepe noti ya shilingi 2000 dili kwa mateja. Naona hapo ifuatiliwe hiyo kwa undani kabisa.
Sawa, lakini
Watendaji CCM vya marafiki wajipanga, mradi SGR kuchochea uchumi zaidi. Mradi SGR kuchochea uchumi zaidi. Na habari nyingine ni Samia aeleza matarajio ya ukuaji wa kilimo. Habari katika ukurasa wa 2.
Tukiachana gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe kurasa za mbele, sakata la Kimaro, wazee wa kanisa sasa wawaangukia waumini, huku mkuu wa KKKT atoa kauli. Habari hii utaikuta ukurasa wa 2. Askofu Frederick Shoo ameweza kutoa kauli na habari hii utaweza kuikuta kwenye gazeti hili la Nipashe kurasa za pili. Lakini kichaka cha uchakachuaji mbolea ruzuku chafichuliwa. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, huku NBC yatangaza ahueni mfumuko wa bei kwa vyakula na vinywaji. Habari hii pia utaikuta ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe hapa. Lakini Nabi Asuka upya safu ya ushambuliaji. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa nyuma kabisa wa michezo na burudani, ukurasa wa 24 wa gazeti lako hili la Nipashe. Lakini kurasa za nyuma pia hapa gazeti la Nipashe kuna habari picha ikimwonyesha kocha wa Simba mpya huyu, anasema mtaiona Simba mpya, maneno yake ya Oliveira huyu. Na Atamba kocha huyo ni Mbrazil pia, asema siku 7 alizokaa kikosini, kikosi kimebadilika na wachezaji wanamuelewa vizuri.
Nahisi anaongelea yale magoli ya jana, ule mchezo uliopigwa katika uwanja wa Mkapa.
Japokuwa Mbeya City iliwakamia kweli kweli na mpaka kurudisha ile magoli mawili pia. Mashabiki walilalamika sana na clip zinasambaa wakilalamika kuhusiana pia na udakaji wa Manula na yale yote ambayo yaliweza kujiri na comeback ya Mbeya City ilivyokuwa. Kwa hivyo tusubirie tuone mechi zijazo itakavyokuwa, japokuwa wameondoka na pointi 3 muhimu, kwa hiyo tunawapongeza.
Wamefikisha pointi 47 sasa na wameshika nafasi ya pili.
Safi safi, vizuri kabisa.
Yeah, ni vizuri kabisa. Yeah. Nakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Ndio.
Habari kubwa ni kesi ujenzi wa reli SGR haishikiki. Dr. Mpango ameliongelea hilo. Habari nyingine ni Ruto adai kulikuwa na njama ya kumuua wakati wa uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 19.
Okay, moto wa kuigiza jengo la TRA wazua kizaazaa. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4 gazeti la Majira pia. Lakini wananchi Mbarali wampongeza Samia. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira.
Habari nyingine ni Madednya Sambinga waonya wanafunzi kuripoti shule. Habari imejirudia zaidi katika magazeti.
Naam.
Habari nyingine ni Uber yafikia mwafaka wa LATRA yarejesha huduma. Rais Samia
Ya, tuliona habari hii pia, tuliona habari hii jana, watu wengi wamefurahia kurudi kwa Uber. Of course kulikuwa kuna huduma zingine za usafiri, lakini Uber tayari ilikuwa imeshatengeneza jina lake kubwa sana kwa upande wa hapa nchini.
wa Afrika Mashariki ya Rais Samia alivyorahisisha ndoto ya Lissu kurudi nchini.
Ya, naam.
Habari katika ukurasa wa 11.
Naam.
Biteko ahimiza NBC wadau kueleza juhudi za serikali. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 3.
Kurasa za nyuma gazeti la Majira kwenye upande wa michezo na burudani, Dr. Abbas aifunda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ataka utendaji kazi kwa weledi, lakini Yanga haina mpango na Feitoto. Habari kubwa pia hiyo imeweza kuonekana kurasa za nyuma hapo gazeti la Majira. Jipatie gazeti hili ili uweze kuona mengi yaliyojiri humo ndani, si ndio? Gazeti la Uhuru kurasa za mbele, Rais Dr. Samia kupaisha kilimo, na kuna habari picha hapa zikionekana basi kwa namna ambavyo kuna mazao mbalimbali ambayo yameweza kuwekwa hapa kwenye gazeti hili kurasa za mbele gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari picha ikimuonyesha rais akiwa basi kwenye kikao na wadau hawa ili kuweza kuiweka sawa sekta hii ya kilimo. Lakini maboresho kabambe huduma za moyo, habari hii utaikuta kurasa wa 5. Dawa za kulevya za watupa jela miaka 20 Kilimanjaro, habari hii utaikuta kurasa wa 17. Huku Dr. Dimwa CCM vyama rafiki kuendelea kushirikiana, habari hii utaikuta kurasa wa 3. UWT yajipanga uchaguzi 2025, na kurasa za juu kabisa Dr. Mwinyi atoe maelekezo Benjamin Mkapa Foundation. Nini maelekezo gani? Jipatie gazeti la Uhuru uweze basi kujionea habari hii ambayo iko ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, Nabi awafungia kazi Musonda na Mayele. Na kuna habari picha ikiwaonyesha hapa wakipeana high five. Lakini Mandonga pewa shule bila ada, huku Samata kutundika Dalunga akiwa Simba, Yanga au Azam. Mambo hayo gazeti hili la Uhuru.
Nakamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa ni Samia ataka suluhu changamoto uwekezaji. Habari nyingine nasema Mtanzania afa kwenye vurugu Afrika Kusini. CCM shule ya Nyerere muhimu kwa uchumi. Serikali yazibeba tozo mnada wa chai Dar es Salaam. Wanaodaiwa kuua kwa kukusudia waachwa huru. Habari nyingine, habari zinajirudia kweli katika magazeti ya Habari Leo inatuambia NBC ya kisha kupungua bei za vyakula na vinywaji. Tanzania kuwa kitovu cha biashara mtandao Afrika. Habari nyingine nasema serikali yavuna bilioni 949 katika ujenzi wa SGR.
Kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Habari Leo, Musonda ahidi makubwa kimataifa, lakini Nabi awapa neno Yanga, huku ushindi Plajim anasema ushindi Umetupa ari. Habari hizi zote utazikuta kurasa za nyuma. Lakini ajali ya ndege yakatisha uhai wa mwimbaji. Mwimbaji gani? Jipatie gazeti lako hili la Habari Leo kurasa za nyuma uweze kujionea mengi ambayo yameweza kujiri. Jamvi la Habari kurasa za mbele kabisa, kilimo kukua Tanzania. Rais Dr. Samia atoboa siri hiyo ya kukua kwa asilimia 3.6 hadi 10 ifikapo 2030. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4. Lakini Dr. Mpango anakuambia SGR ni muhimu kwa taifa. Habari hii utaikuta kurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Huku Dr. Mwinyi ateta na gavana Tutuba Ikulu Zanzibar. Habari hii pia utaikuta kurasa wa 3. Kamati ya bunge yaongeza ofisi ya waziri mkuu kwa kutekeleza maagizo. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, Jamvi Habari anakuambia pira Dubai la tawala kwa Mkapa, Simba ikisambaratisha Mbeya City kwa bao 3. Haya, huku ripoti kuamua hatima ya Tambwe Kagere. Habari hii pia utaikuta ukurasa wa 20. Kocha wa makipa arejea Yanga. Kocha huyu pia watu waliweza kumuulizia sana huyu kocha wa makipa na hatimaye amerudi, na kumbuka tayari Yanga wamemrudisha pia golikipa wao wa muda mrefu. Kwa hivyo tutarajie mengi sana sana sana. Huku Diamond Platnumz ampa ujumbe mzito Manara jana hiyo kwenye birthday, ilikuwa ni party kubwa sana hapo Dar es Salaam. Kwa hivyo hivyo ndicho kilichojiri kwa siku ya jana.
Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ni milango ya uchumi yazidi kufunguka, na hisi inaongelewa katika kilimo na SGR. Anasema Dr. Mpango aweka jiwe la msingi ujenzi wa reli ya SGR Tabora Isaka. Profesa Mbarawa asema reli hiyo itaunganisha nchi ya Burundi, Kongo, Uganda na Rwanda. Habari nyingine ni kamati ya bunge yapongeza sekta za kwa uchunguzi na usimamizi mzuri wa miundombinu. Habari nyingine, Ndalichako ahidi kamati ya bunge kuyafanya kazi mapendekezo yao. Wanawake wawili wauawa Geita, mmoja akatwa sehemu za siri,
Bado imani zile za kishirikina zinasumbua watu wengi, na Mungu tuwasaidie, na kuna haja ya kumjua Yesu pia ili aweze kuwasaidia kwenye haya mambo, kwa sababu zamani walikuwa na uaga wale vikongwe, ukionekana una macho mekundu tu kidogo, hata kama umetoka nyumbani umepigwa ama umetoka ulikuwa maombi kanisani, ukitoka tu na macho mekundu tayari unaonekana ni mchawi enzi hizo.
na hasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Kulikuwa kuna mchawi
Sawa. Kurasa za nyuma gazeti la Wamachinga upande wa michezo na burudani, Musonda fanya kufuru mazoezi anafunga balaa, huku Simba yashinda 3-2 dhidi ya Mbeya City. Mshahara wa Sawadogo Simba wavunja rekodi. Tutaona basi mshahara huu unaendana na kile atakachokicheza uwanjani, tunasubiria hapo. Naam.
katika gazeti la Mwanaspoti, uamuzi mgumu unakuja. Huyo ni Robertinho. Aanza na ushindi Saido kama kawa, Chama ashtua. Huko Azam wenyewe anasema Azam yaingia kwenye mfumo, sijui sasa atakuwa ni mfumo gani huo.
Mfumo gani? Haya. Ndio.
Habari unaipata katika magazeti ya mbele huko. Kagera yafanya kusudi, habari katika ukurasa wa 3. Musonda Mayele wa mvuruga Nabi. Ni huko uwanjani huko.
Sawa, huku Sanko kuiwahi Arsenal, habari hii pia utaikuta kurasa za mbele. Na hadithi sasa imenoga zaidi, kijiwe cha Mzee Salum, gazeti hili la Mwanaspoti utaweza kujionea mengi yahusianayo na michezo na burudani. Msikilizaji, hayo ni machache tu ambayo, na mtazamaji, ni tumefikia tamati ya Hello City kwa siku ya leo, na tuendelea kukusisitiza basi kuwa wa kwanza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinajiri kila siku, vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea kama Lumen TV. Na kumbuka kama una kingamuzi cha Star Times unaweza kutuangalia kupitia channel namba 317 ili uweze basi kuona mengi ambayo tumekuandalia katika msimu huu wa mwaka mwingine mpya kabisa, na tunakuahidi utafurahi zaidi na zaidi. Kesho nao ni siku, tukutane kwenye vipindi vingine. Mimi ni Desderi Charles, sikuwepo peke yangu, niko na ndugu yangu hapa.
Ulikuwa nami Sara Navarana, asante kwa kuendelea kutufuatilia.
Hello City, bye.